Huenda ukajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz, penzi la Zari ni penzi ambalo haliishi kwake? Yaani jina la Zari limekuwa jina kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Hawezi ukaisha mwaka, lazima aende South Africa. Hawezi ikapita wiki bila kuona picha ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Na huenda ukatamani kufahamu kwa nini Diamond Platnumz hamwachi Zari the Boss Lady. Na hizi ndizo sababu ambazo zimepelekea Diamond Platnumz kutomwacha Zari the Boss Lady. Jambo la kwanza, Zari the Boss Lady amezaa na Diamond Platnumz, yani watoto wawili. Ndiye mwanamke pekee ambaye ameweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili pekee, yani Tiffah na Nillan. Upendo wa Zari kwa watoto hao ni upendo mkubwa sana pia kwa Diamond Platnumz. Watoto unawafanya Zari na Diamond Platnumz kuwasiliana kikawaida, video call na kuongea kama baba na mama. Jambo la pili ambalo limefanya Diamond Platnumz kutomwacha Zari the Boss Lady, Zari ni mchapakazi, mwanamke hodari sana, mwanamke ambaye ana makampuni makubwa na umiliki huko South Africa. Pia kitu kingine ambacho kinamfanya Diamond Platnumz asimwache Zari, Zari alimpenda Diamond Platnumz, sio Diamond Platnumz alimpenda Zari, bali Zari ndiyo kwanza kumfuata Diamond Platnumz kuanzisha mahusiano naye. Wakati huo Zari ana kila kitu, ana nyumba, ana fedha, biashara, magari na makampuni makubwa ambayo anamiliki huko South Africa. Hiyo ina maana kwamba Zari the Boss Lady hakufuata mali za Diamond Platnumz, bali alifuata penzi la Diamond Platnumz. Ndiyo maana Diamond Platnumz kamwe hawezi kumwacha Zari the Boss Lady. Kila wakati litakuja jina Zari katika moyo wake. Hizo ndiyo baadhi ya sababu za Diamond Platnumz kutomwacha Zari the Boss Lady.